Bana, mambo vipi? Karibu sana mtazamaji wa Mazoea Media kwa uzuri mno. Leo ni Simba dhidi ya CS Constantine, mchezo ambao unapigwa pale katika jiji la Constantine nchini Algeria. Sasa tuangalie utabiri wa kikosi cha Simba ambacho kinaweza kushuka dimbani kwa siku ya leo. Simba ikitarajia kutafuta alama moja ama tatu muhimu ama alama zozote kutokea pale Algeria kama sehemu ya mchezo wa ugenini. Hapa kama ambavyo unaona nimekuwekea kikosi ambacho huenda kikaanza na hiki kipo kimkakati sana. Golini kama ilivyo kawaida Musa Kamara, haina ubishi. Mabeki wa pembeni Kapombe na Zimbwe, hawa ni kutokana na mwendelezo wao mzuri kiwanjani. Mabeki wa kati Hamza na Che Fondoh Malone, hawa pia hakuna upinzani kwa sababu ya mwendelezo wao bora sana. Viungo wa kati Okejepha Augustine pamoja na Fabrice Ngoma. Hapa ni kutengeneza balance ya kushambulia na kuzuia, Okejepha akiwa ni mzuri kwenye kuzuia, Fabrice Ngoma akiwa ni mzuri kwenye kutengeneza, kwa maana kupiga mipira mirefu. Hii nitakuja kuelezea vizuri pale mbele. Sasa Okejepha atakuwa akirudi ama kudrop chini kwa ajili ya kusaidizana na backline. Mawinga ni winga Kibu Denis na akicheza na Steven Mukwala. Hapa ikoje? Kibu ambaye anaweza kucheza kulia, kushoto kwa nyakati tofauti tofauti, atakuwa akiswitch pamoja na Steven Mukwala ambaye kwa namna ambavyo anaweza akawa anacheza pia kwa kurudi, kwa sababu ni mzuri pia kuja kucover space pale namba 10 akicheza Ahoua, huyu ni kwa ajili ya ubunifu, alafu mbele akibaki Lionel Ateba. Ateba akibaki pale mbele, manake anawakomba mabeki sio chini ya wawili, atakuwa anakaa nao kwa sababu Lionel Ateba ana uwezo wa kukaa kwenye nafasi, lakini pia sio mtu ambaye anazurura sana kama ilivyo kwa Steven Mukwala. Kwa hiyo akibaki pale atakuwa akitengeneza nafasi, mabeki mmoja ama wawili watakuwa wanabaki naye, halafu Mukwala, Kibu Dennis watakuwa wakifanya movement pembeni, Ahoua pamoja na Fabrice Ngoma ambao watakuwa wakisogea pale timu ikiwa inashambulia, halafu Okejepha anabaki nyuma kidogo na walinzi Zimbwe, Kapombe pia ambao wana overlap mara kadhaa, nao watakuwa pale ambapo timu inaenda kufanya counter attack, basi kunakuwa na advantage ya kwenda kufanya kikubwa. Sasa nilizungumza Fabrice Ngoma kwa sababu ni mzuri sana kwenye pasi ndefu. Sasa Lionel Ateba akibaki pale, ile mipira ya kuosha ama ule wakati ambapo timu inafanya transition kutoka eneo la ulinzi, hasa hasa ile counter attack ama yale mashambulizi ya hatari na ya haraka, basi Ngoma anaweza kuswitch mpira mrefu kumtafuta Ateba ama Kibu Dennis mwenye mbio ama Steven Mukwala ambaye ana mbio, na hiyo ikawa ni shambulizi la hatari. Tunatakia kila la heri wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kutetea taifa katika mchezo wa shirikisho barani Afrika. Unaona ni mchezaji gani ambaye anastahili kubaki humo ama kuondoka? Basi tuachie comment yako.